Hi, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. We learn and grow together. Karibu tena kwenye darasa letu la leo, na leo nitakuwa kwenye key ya F sharp. Kwenye key ya F sharp na nitafundisha nitapiga movement fulani, ni ndefu ina vitu vingi, lakini nitakuelekeza jinsi ya kuiapply huko mbele. Kwenye key yetu ya F sharp, F sharp ni 1, A flat ni 2, 3 ni B flat, D ni 4, 5 ni C sharp, E flat inakuwa ni 6, 7 ni F, narudi tena kwenye 1. Nitakwenda kufanya direct, ni movement ambayo nafikiri almost inaanzia flat 5 7 3 6 2 5 1 kwenda kwenye 4. Ina mavitu mengi kidogo, wewe mwenyewe utaiona, lakini usihofu, nitaifundisha alafu nitakufundisha how to apply it. Inafanya movement hii, nimechanganya vitu vya watu kadha wa kadha hapo, lakini mmoja wao vitu ambavyo nimevitoa vingi nimevitoa kwa mtu anaitwa Corey Taylor, au mwingine jina jingine ambalo ni maarufu anaitwa Skilled Musician. Ukiingia huko YouTube ukaandika Skilled Musician utampata huyo mzee. Kuna baadhi ya vitu nilichukua kwake hapo. Sasa nitavipiga alafu nitakuonyesha jinsi ambavyo mimi nilivyo, kitu gani nilitoka nacho. Alikuwa ana apply, of course alikuwa ni katika harakati za alikuwa ana approach tenzi fulani ya I need thee, nina haja nawe, nina haja nawe. Kuna baadhi ya movement mimi nikazichota nikazichukua na nitakufundisha hapo jinsi ya kuziapply. Movement zimekaa hivi. Naweza nikafanya, kuna namna nyingi ambayo naweza nikatengeneza endings za, yani kuna vitu vingi naweza nikaweka humo katikati. Naweza pia nikafanya, kuna namna tatu tofauti ambayo mimi ninaifahamu hii movement, na kuna vitu vingine naongezea mwenyewe humo, nimejifunza kwa watu lakini naongezea vingine mwenyewe kutokea kwenye concept za watu tofauti tofauti. Sasa nikafanya pia, kwa hiyo nitakufundisha hizi namna zote tatu nilizoweza kufanya hivi, alafu nita break down jinsi ya kuapply hii movement. Niende moja kwa moja kwenye kipengele cha breakdown ya hii movement. Kimsingi hii movement inaanzia kwenye flat 5, ninafanya ni kama grace note ambayo inaanzia kwenye 5 mpaka kwenye F flat 7, na nikifika hapa kwenye E ninafanya quarter chord ambayo inakuwa ina A, D pamoja na G. Ninafanya wakati nimeshika hii, ninapandisha hii quarter chord yote half step juu. Nikipandisha nashika huku C. Kwa hiyo ukikiangalia kitu kwa ujumla kinakuwa, halafu ninaenda kwenye 7 sasa. Nimetoka kwenye flat 5, hii yote ni flat 5, alafu ninakwenda kwenye 7 ambayo hii kushoto nakuwa nimeshika F, C pamoja na E, ambayo ni kama naweza nikasema inakuwa ni dominant 7, lakini huko nakuwa nimeshika B, nashika E flat pamoja na B flat, halafu ninakwenda kwenye 3. 3 nakuwa nimeshika B flat dominant 7, Na B flat, D pamoja F pamoja na A flat. Huku nakuwa nimeshika B na E. Hii inakuwa ni 3 yangu. Hapo sasa ninakwenda kwenye 6. Kwenye kui approach 6 nafanya hivi. Nakuwa nimeshika kodi inayofuata, maana nakuwa nimeshika F sharp na C sharp. Huku nakuwa nimeshika F sharp, C pamoja na E flat. Kwa hiyo inakuwa kodi inayofuata inakuwa ni nakuwa nimeshika F, C sharp pamoja na E flat, au naweza nikashika tu C sharp, E C sharp peke yake, nisishike E flat. Alafu huku nakuwa nimeshika diminished ambayo ni diminished ambayo inakuwa ni A flat, A flat diminished ambayo inakuwa na A flat, B, D pamoja na F. Kwa hiyo inakuwa ni E, inakuwa nimeshika E flat, naweza nikashika E flat pamoja na B flat hapa pamoja na E flat huko, au nikashika na C sharp, whatever. Ngoja nitumie hii. Huko nashika diminished ambayo ni A diminished ambayo inakuwa na A, C, E flat pamoja na F sharp. Kwa hiyo inakuwa ni hii chord baada ya E flat hapa, maana yake baada nilikuwa nimeshika E flat hivi nakwenda au whatever. Nafikiri nitumie hii. Huko nashika D na huku D, D kwenye left ninafanya octave ya D. Hapa kulia nafanya B diminished seventh ambayo inakuwa na B, D, F pamoja na hiyo A flat. Nakuwa kimsingi nimeshika tu D, D diminished, alafu nafanya over 6 sasa. Hii movement ya kulia hii kimsingi ni F sharp minor kwenda kwenye E flat minor. Kwa hiyo inakuwa ni ninaanza na vidole hivi E flat pamoja na A flat. Nakuwa nimeshika hii ni kama nimeshika A flat, C, E flat na A flat. Alafu narukia kwenye hii ambayo ni F sharp, hii ni F sharp lakini inakuwa ni inversion ambayo inakuwa na B flat, C sharp na E. Kwa hiyo nikipiga slowly inakuwa hivi. You see? Kwa hiyo mpaka hapo nilipofikia nimefanya kitu cha namna hii slowly. Alafu ninakwenda kwenye 2. Na yenyewe ile ni vile vile ninafanya kitu kile lakini nakuwa nimekihamishia tu kwenye 2. Huku kushoto nakuwa nimeshika A flat pamoja na E flat pamoja na F sharp. Huku nakuwa nimefanya D minor, lakini D minor inakuwa ina A, D pamoja na F ambayo inaifanyia tara na igresi kutokea kwenye C kwenda kwenye D, alafu nashika diminished ambayo inakuwa na A, C, E flat na F sharp over 2. Hii ni ile ya kwanza sasa, over 2, over 2 kwenye 5 naweza nikafanya hii ni kodi maarufu tu hizi, nilishafundisha hii kitu nikasema ni dominant 7 ambayo inakuwa ina flat 9 au Inakuwa ina flat, ina sharp 5 pamoja na flat 9, C sharp 7, lakini inakuwa ina sharp 5 huku ina flat 9. Nimei approach tu chromatically C7 ambayo inakuwa ina hizo noti, alafu F, F sharp G, alafu ninaenda kwenye 1, au naweza nikafanya hivyo, lakini unaona kuna sehemu ni kama nimebadilisha kidogo. Kuna sehemu nilifanya sorry, kuna sehemu nimefanya hiki kitu C na A, napanda nayo tu chromatic kitu chochote, C sharp na A sharp, D na B, alafu nimefanya nimeshika huku kushoto, nimeshika C sharp dominant 7, lakini huku nafanya hii na 6 yake F sharp na E flat, alafu nafanya kimsingi nilikuwa na approach hii chord hapa, ila nina grace kutokea kwenye A flat kwenda kwenye B flat, alafu as you saw it, kama hii ina cover 1. Kuna nyingine nilifanya nikafanya 5, hii 5 ni ile ambayo nakuwa nimeshika huku, nakuwa nimeshika tu 5, huku nashika E major 7 ambayo inakuwa ina E, A flat, B pamoja na E flat. 5 1 4, kama nitaamua kufanya hivyo, ambayo hii 1 5 1, hizi nilishazifundisha zote hizi 1 4. Kwa hiyo hiyo ndio movement niliyokuwa naizungumzia. Sasa kwenye application yake na kufundisha jinsi ya kuiapply. Mimi huwa si apply yote kama ilivyo, naivunja vunja vipande vipande. Kwa mfano naweza nikachukua kipande hiki cha kwanza, alafu nikaenda kwenye 3. Kwenye 3 sishiki hii, naweza nikashika 3 nyingine yoyote ile. Naweza nikashika 3 hii kulingana na wimbo wangu unataka kitu gani. Kwa mfano wimbo kama usiye shindwa, naweza nikafanya hapo usiye shindwa kulingana na melody note ya wimbo wangu. Wewe ni Mungu, Mungu, unaona, usiyeshindwa. Nimefanya usiyeshindwa, nikatumia ile movement ya kwanza ya flat 5 7 3 indwa. This time nashika 3 hii, you see, wewe ni Mungu, you see. Kwa ninanyumbulika kadri ninavyokuwa ninaweza kupata fursa ya kufanya hivyo. Naweza nikatumia hiyo flat 5 7 3, na hii flat 5 7 3 naweza nikaitumia, ninataka nitoke kwenye key F sharp sasa niingie kwenye C sharp. Naweza nikaitumia kama 7 3 6 kwenye key C sharp pia naweza nikafanya hivyo. Nikafanya kwa mfano kuu mambo makuu, you see, kwenye key ya C sharp hapo. Naona naweza nikaitumia kama 3 6 2 kwenye key ya A flat. Mfano Mfano nikafanya hiyo huo wimbo tuchukulie. We ni mkuu tenda mambo makuu, wewe ndiwe wa pekee. You see, wewe ndiwe. Naweza nika apply sehemu nyingi. Okay, let's go on. Movement nyingine naweza nikaitumia hapo ni hii ya ku approach kwenda kwenye 6, hii kipande hapa. Maana si nilifanya, naweza nikakitumia hiki kwa mfano, kama nikatumia hii hapa peke yake, nikachukua hii labda wimbo How Great is Our God, sing with the great our God, don't sing how great, how great is our God, how great is our God, is our God. You see, kwa hiyo naweza nikaitumia hiyo kama movement ya kuapproach 6 kwenye wimbo ninavyokuwa nafanya. Hata we ni mkuu na mambo makuu, we ni mkuu watenda mambo makuu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee. Kwa hiyo naona mimi naikatakata, naitumia sehemu tofauti tofauti. Naweza nikafanya baada ya kutumia hiyo movement, naweza nikafanya pia, naweza nikatumia ile kuna kitu nilifanya mfano nilikuwa napiga wimbo Roho na ikuimbie jinsi ulivyo. Naweza nikaitumia hapo hiyo, jinsi wewe ulivyo kuu, melody note yangu. So naweza nikaitumia hapo hiyo. Matumizi ni mengi, unaweza ukafanya vitu vingi kutokea kwenye movement hiyo. Nyingine acha nikuachie tu kama assignment, hebu nyumbulika na wewe uone utapata kitu gani kutokea kwenye hivyo vitu vyote nilivyofundisha hapo. I believe you will get something too, lazima. Nafikiri yule mtu ambaye alitoa comment kwamba nitoe baadhi ya vitu kwenye key F sharp, basi nafikiri utapata vitu vyako kwenye key F sharp. Have a great moment of practice, lakini pia hebu umiza kichwa hapo uone unatoka na kitu gani. Usisahau kucomment pia kama una jambo unatamani kujifunza, niandikie hapo kwenye comment pia. Kama kuna sehemu nimekuacha, niandikie kwenye comment kwa ajili ya clarification zaidi. Otherwise, happy practice. Cheers.